Time ya kwanza mmeelewa wakati wa nini? Usiache ile time ikipita. Ni time ambayo dua hairudishwi, dua inajibiwa. Time ya pili ni wakati wa athuluthul akhir, athuluthul akhir. Usiku unaogawa mara ngapi? Unapata theluthi tatu, sawa? Sasa ile athuluthul akhir ya usiku, theluthi ya mwisho, theluthi ya mwisho ya usiku, yani maana yake hiyo inapatikana kabla ya adhana ya alfajiri. Rudi kabla ya adhana ya alfajiri, kabla ya adhana ya alfajiri, rudi hapo, sawa? Na ndio pale ambapo pana, sawa, pana baraka inapatikana kwa ajili ya nini? Ya kula daku. Sasa sio daku tu, fikira isibakie kwenye daku tu pale, itumie fursa ile kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itumie fursa ile kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malezi ya kielimu, walimu wangu, tusaidiane. Tumebahatika kuwapata wanafunzi hawa, tuwekeze, tuwekeze, tuwekeze. Ni kuamshwa, kuamshwa. Usiseme hawa wamekuja kusoma, wamekuja kusoma. Sasa kusoma ndio wewe umsimamie, si ndio? Usiseme kwani hujui umefuata nini hapa. Hapana, ndio wamekuja kusoma. Sasa ndio umsimamie, umhurumie, umwamshe, sawa? Na huku unambembeleza, unampa na faida, unampa nini? Faida. Kumbuka katika kipindi chetu wenzangu, basi katika ile kuhimizana kuamka, mmoja anasema waja'alna naumakum subata, yani usimsumbue. Waja'alna naumakum subata, acha kunisumbua bwana. Hao takiwa wasimamiwa hao, sawa? Alafu tufanye tathmini, tufanye tathmini, tufanye tathmini kwamba tumezalisha wanafunzi wa namna gani, Tumezalisha wanafunzi wa namna gani? Ile time ile ni time kusoma Qur'an, lakini ni time pale usiache kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile time kabla ya adhana alfajiri, yunadi rabbuna, Mwenyezi Mungu hushuka katika thuluthul akhir kila siku usiku, katika thuluthul akhir Mwenyezi Mungu anateremka, anajua mwenyewe anateremka namna gani, ili usikushughulishe. Sawa? Yanzilu rabbuna kulla laila idha kana thuluth al-akhir, kila usiku katika thuluth al-akhir anateremka Mola wetu. Fayunadi, ananadi Mwenyezi Mungu, hal min sa'ilin fa'utiya, je, kuna mwenye kuomba nimpe? Kuna mtu mwenye kuomba nimpe? Sasa watu hal min sa'ilin fa'utiya, Hal min mustaghfirin fa aghfira lah, je, yuko mtu anayeomba msamaha nimsamehe? Watu wamelala, watu wamelala. Haya watayajuaje hapa? Tukiwasomesha tu hivi, unajua ni tofauti. Njoni msome, njoni msome, unasoma, unasoma, nafahamu, wanaarithi. Kuna kusimamiwa sasa, kuna kusimamiwa kivitendo. Hal min da'in fa astajiba lah, je, yuko mwenye kuomba? Hii sasa ni ad-du'a, sawa? Ile ni masala. Msikia, kuna masala na kuna da'wa, si ndio? Hal min da'in, je, yuko mwenye kuomba? Astajiba la, nimuitikie, yupo? Hili linatakiwa lifanyike, sawa, kabla ya adhana hapa, kabla ya wakati wa adhana, sawa, ya alfajiri. Tokea hapo sasa, rudi hapo. Hii ndio time ya daku, time ya dhikari, usikia, time ya nini, ya dua. Kipindi hicho usiache kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wa bil ashari hum yastaghfirun. Yani lazima kuwe kuna wakati mtu anatenga muda wake anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala nabiyikum. Time ya tatu katika zile thalathu sa'atin la tafutuka ayuha saim. Time ya tatu ni baada salati al-fajr, baada salati al-fajr. Ukisha swali swala alfajiri, usiharakie tena kwenda kulala, usiharakie kwenda kulala. Man salla alfajr, atakaye swali alfajiri, thumma jalasa fi musalla, kisha akakaa kwenye musalla wake, yadhkuru Allah, akiendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tatlu shams, mpaka jua lichomoze. Thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili. Kana lahu, malipo yake unajua yakoje? Kana lahu ka ajri hajjatain tamatain tamatain, wa fi riwaya hajja wa umra. Atakayeswali swala alfajiri akaendelea kukaa kwenye mswala wake akiendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likachomoza, akaswali rakaa mbili, malipo yake ni sawasawa na mtu aliyetekeleza hija hizi hija ngapi? Hija mbili zilizotimia. Hija mbili, yani umehiji mara ngapi? Hija mbili zilizofanyaje? Zilizotimia. Na katika riwaya nyingine sawa sawa na hija moja na umra. Sasa hizi roho zinatakiwa zilelewe. Tukiwasomesha tukawaacha tusiwasimie kivitendo, ile elimu inakuwa haina nini? Haina thamara, haina thamara, inakuwa haina nini? Haina matunda. Ile elimu inakuwa haina matunda. Sawa. Elimu bila ya kuifanyia kazi kashajarati la tuthmir au kashajarati la thamara la, ni kama mti usiozaa matunda, ni kama mti usiokuwa na matunda. Sawa. Qur'ani mlikuwa hamuijui, mmefundishwa, mmeijua. Sasa isomeni Qur'ani. Sawa.
Isomeni Qur'ani, geuzeni sawa Qur'ani kuwa sasa ni amali. Qur'ani geuzeni kuwa nini? Ni amali. Na nyinyi sawa, muelewe kwamba mtu anayesoma Qur'ani, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'an takaisomwe kama ilivyoteremshwa, warattili alqur'ana tartila. Ndio maana tunawasomesha, ndio maana wako madrasa, ndio maana wasomeshwa ahkamu tajwid. Kuisoma Qur'an, kufundishwa maana ya Qur'an, kufundishwa tafsiri ya Qur'an, alafu kuiishi Qur'an inavyoamrisha utekeleze, inavyokataza ukatazike, na habari zingine uzisadiki, mafundisho kadha wa kadha uyaishi. Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum yarjuna tijaratan lan tabur. Hiyo ni biashara nzuri sana. Ukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusimamisha swala, kusimamisha swala, sio kuswali, kusimamisha swala. Tuwafundisheni kusimamisha swala, eh? Sio kuswali. Yaani zile afaal, aqwal, sawa. Na katika swala kusujudu ni hivi, kurukuu ni hivi, kufanya hivi ni hivi, kufanya hivi ni hivi, sawa. Huko ni kuswali. Sasa kunatakiwa kufanyaje? Je, kusimamisha swala ni vipi? Kusimamisha swala ni vipi? Mtakumbuka walimu, nimewaambia katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa sababu za kuwazuia wanafunzi wetu wasipate likizo, sawa. Manake sasa swala ni nini? Swala ni nini kilugha na kisharia? Swala ni nini? Sawa. Hikma ya kufaradhishwa swala ni nini? Tupo jamani, eh? Lengo la swala ni nini? Lengo la swala ni nini? Lakini tufanye tahqiq. Je, hatua kwa hatua kuwasimamia, umsimamie mwanafunzi kivitendo, umsimamie, umsikilize vizuri. Tahiyat, zile shede tumeambiwa kuna shede ngapi kwenye tahiyatu, si ndio? Kwenye suratul Fatiha kuna shede ngapi, au sio? Lazima tuwasimamie ili waweze kusimamisha nini? Swala. Mwenyezi Mungu anasema na wakatoa, wakatoa kutokamana na vile tulivyowaruzuku. Sawa. Kuna kipande tumekiacha pale, sirran wa alania, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania yarjuna tijaratan lan tabur. Wanataraji kufanya biashara isiyobwaga, biashara isiyoharibika. Sawa. Yaani biashara ndani yake kuna faida tu. Sawa. Ni bahati yetu kama tumesomeshwa Qur'ani, alhamdulillah, tukaijua kuisoma, eh? Sasa ndio innal ladhina yatluna kitaba Allah. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasimamie.
Tusimamie wanafunzi wetu hawa waweze kuwa na nini? Taallam wa'mal, jifundishe na kile ulichojifundisha ukifanyie kazi sawa sawa, maanake uelimike sasa, kuonekane mabadiliko, kuonekane mabadiliko. Tusipowasimamia Ustadh Ramadhani, tusipowasimamia katika malezi ya kiilmu, hata wanapopata likizo wakarudi makwao, alafu kukawa hakuna mabadiliko, miaka mitatu amekuwa madrasa, anarudi kijijini kule, hakuna mabadiliko yoyote, tutakuwa tumepata hasara na madrasa hiyo itakuwa imepata hasara, na umri utakuwa umepotea, na umri utakuwa umepotea. Mwenyezi Mungu amhifadhi Ustadh Abdul Karim, yeye kituo kile ambacho Mwenyezi Mungu amemwafikia, malengo ni watu kufundishwa sawa, kufundishwa ulum, kufundishwa na adabu, si ndio? Si ndio? Watu kufundishwa manake kusimamiwa, Kusimamiwa katika malezi ya nini? Malezi ya kiilmu, sawa sawa, ndio malengo ya mashekhe zetu. Angalieni na tujiulize sana, limadha nudarris, limadha nuallim, kwa nini tunafundisha? Kwa nini? Ni kwa nini tunafundisha? Kwa nini tunafundisha? Kwa nini tunafundisha? Tuzisaishe nia zetu. Kama kuna mtu alikuwa anafundisha kama sehemu ya posho, hebu asaishe nia yake, asaishe nia yake, asaishe nia yake. Lengo ni umma upate hidaya, lengo ni umma. Tunakumbushana siku zote kwamba jamani, kazi hizi kazi tukufu sana, Ni kazi za manabii, si ndio? Tupo jamani, ni kazi za adau risala, si ndio? Sasa kila anayefundisha asahihishe nia yake, asahihishe nia yake. Akiisahihisha nia yake atapata dunia na akhira. Mnaelewa vizuri? Atapata dunia na akhira. Tusahihisheni nia zetu. Isiwe juhudi yako wewe kutafuta frame hapa katikati ya mji hapa, wewe mwalimu, frame katikati ya mji, wapiga hesabu, huu mtaa wote hapa hakuna madrasa, kwa hiyo nipate frame hapa. Fikra kubwa, utoke kutoka eti, Sawa, unajua kutoka yule jamaa katoka bwana, katoka pale kwenye kile kimadrasa chake pale, katoka vizuri tu, maisha yake yanakwenda vizuri tu. Fikra ya kwanza jamani, dini. Sawa, tutakuwa tumepoteza umri wetu kama tutazalisha walimu kwamba sura zao ni walimu wa dini, kumbe ni walimu wa kidunia dunia. Tutakuwa tuko nje ya malengo ya baraka zetu na nuru zetu. Hatukuandaliwa sisi kwa ajili ya dunia dunia, la, muda wao, wakati wao, mafahamu, hata na walivyo navyo, walivitoa vyote hivyo kwa ajili ya kuweza kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu, kuipeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufahamishe hapa katika Mwenyezi Mungu atufahamishe hapa. Nimeona leo niwekeze, sawa. Kwa nini? Limadha nahnu huna? Kwa nini sisi tuko hapa? Kwa nini darsa kama hizi? Tusaishe nia zetu. Hizi ni darsa tunaendeleza, ni darsa za wazee wetu. Darsa ni darsa za wazee wetu, tuendeleze kazi zao, tuendeleze kazi zao. Na katika msikiti kama huu, msikiti huu Sheikh, wakati wenyewe wakiendesha darsa, mimi ninawaona kabisa wale wazee, ninawaona wametangulia mbele za barzakh, yani ile sura na ile picha ya namna darsa ilivyokuwa ikiendeshwa, wale wazee ninawaona. Namuona shekhe langu, sawa. Hapa palikuwa kuna bwana Asharifa Ar-Rufai, ndiye aliyekuwa anasoma Qur'an ambayo itakayotafsiriwa. Tupo eh? Naam. Anakaa kuliani mwa shekhe, alikuwa ni mujawid, soma Qur'an. Alafu kushotoni mwa shekhe yuko al-Imam Ali Seda, Al-Imam Ali Seda. Hawa hawakosekani katika darsa. Alafu wapo wazee na wajua, naam, wazee akawa anasikiza darsa, na tukiwepo na sisi ni wanafunzi, sawa sawa. Na darsa hizi ndani ya msikiti huu ndizo ambazo zilizotujenga. Nataka niwaambie, shekhe letu hakuwa na kipindi cha darsa, hakukuwa katika barnamiji ya durus, hapakuwa na mada ya tafsiri darasani. Somo la tafsiri lilikuwa ndani ya msikiti hapa, basi hivyo tu, mwezi wa Ramadhani, alafu na siku za Ijumaa baada al-asri. Lakini darasani hapakuwa na jadwal durus ambayo katika mada kuna mada ya tafsiri. Kwa hiyo hiki tunachokiendeleza hapa, msingi wake tulikipatia katika msikiti huu. Ndio darsa ambalo lilokuwa linawajenga watu, kuwazindua watu, kuwajengea watu imani, wazidishe imani na uchamungu. Kwa hiyo malengo yao yalikuwa ni dini, malengo yao yalikuwa ni dini. Sasa na sisi leo tumezishika kazi zao, ni lazima tuwaeleze walimu wetu, nendeni mtakapokwenda kawatumikieni Waislamu na Uislamu. Fikra ya kwanza kabisa iwe ni nini? Iwe ni dini yenyewe, sababu alislamu kwanza kabisa ni dini, alafu dunia inafuatia. Dunia itatufuata baada ya sisi kuitendea haki dini. Dunia itatufuata. Umeelewa vizuri? Dunia itatufuata. Dunia itatufuata baada ya sisi kwanza kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati shekhe unasomesha, mwalimu unasomesha, si ndio? Unapowatafuta watu wa kheri, manake ni kwa ajili ya wewe kumakinika kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia darasa letu, hili ndio darasa letu la leo. Kwa kumalizia darasa letu, tanbih, wale watu wenye fikra ya dini kufikiria umma, Wamejiweka kwa ajili ya kusomesha, wao ni wasomeshaji, lakini kuna vipindi vya likizo. Likizo ile wanatoka katika markazi zao, wanakuwa na rihla za kidawa, wanasafiri kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Dawa, kuona hali ya Uislamu katika maeneo mengine ukiacha maeneo yao, lakini pia kuona hali ya Waislamu, hali ya Waislamu ikoje, hali ya Uislamu katika maeneo mengine, hali ya Uislamu na hali gani, lakini hali ya Waislamu katika maeneo mengine tofauti na maeneo wanayoishi, hali za Uislamu zikoje? Nia ni hiyo, nia ni hiyo, muda unatumika hivyo. Na kama wana wanafunzi wao waliofuata, ukafika wakati wakaruhusiwa au wakaaga kwa dharura zilizokuwa nazo, wanakuwa na rekodi kwamba tuna mwanafunzi wetu nchi kadhaa, au tuseme mkoa kadhaa, wilaya kadhaa, kijiji kadhaa, wanamtembelea kwa maana ya kwenda kukagua, sawa, kile walichomfundisha anakiendelezaje, ana hali gani katika kuendesha kazi za dini, changamoto gani zinamkabili sasa, wapate kumuhusia, kumnasihi, sawa, na kumtengenezea mazingira ya nini, ile kazi watakayomkuta nayo, kwamba ni zile kazi zao, wanamkuta na madrasa, wanamkuta basi wanaona kwamba hawakupoteza umri wao bure katika muda waliokaa naye, sawa, wamewekeza. Sio kwenda kuangalia ubora wa madrasa kimajengo. Kitu cha kwanza anasomesha. Mnaelewa vizuri? Kitu cha kwanza ye anasomesha. Hiyo ndio furaha yao. Ndio nini? Sasa ukipata furaha ya mashehe zako, ndio umefanikiwa hivyo. Kukufurahikia kwamba unasomesha, ndio umefanikiwa hivyo. Hata kama utakuwa unalala kwenye kitanda cha kamba, unalala tandiko lako ni ngozi, unafahamu? Alafu chakula chako, umeelewa, ni dona kwa kuluntu. Unajua kuluntu wewe? Nataka nikwambie, hawawezi kukusikitikia kwamba unaishi maisha magumu, sawa? Madamu wamekukuta unafanyaje? Unasomesha. Ukaguzi wao ni kwenda kukagua kazi zao, sio kwenda kukagua una maisha mazuri, sawa? Haya ambayo watu wanayafikiria katika dunia, watakukuta una maisha mazuri madamu unasomesha. Nataka niwafikishe katika nukta. Na kusudia nini katika mazungumzo haya? Ninachokikusudia, wao wenyewe Wao wenyewe hawatajutia wala hawatahuzunika. Wamemkuta mwanafunzi wao, sawa, hana hata mahala pa kuwakaribishia wageni. Hivyo hivyo utakapokuwa mahala utakapowaweka hawatahuzunika, madamu watakukuta unasomesha. Chakula utakachowakirimu nacho, sawa, hawata sikitika kwamba huyo hana hata vyakula vya kuwakirimu wageni. Watafurahia madamu tu wewe unafanyaje? Unafanya zile kazi zao, unafanya kazi ya dini. Je, mimi na wewe tumejiandaaje ikiwa ndo walimu nyie mwasomesha wanafunzi, mnakwenda kuwatembelea, mnakwenda kukuta maisha magumu hayo, ndio tathmini hiyo, tutakuwa hatujaelewa. Kwa hiyo lazima tuwekeze, sawa, tuwekeze kwamba sisi tufanyeni kazi ya Allah, sawa, kufikiria umma, alafu mengine tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simaanishi kwamba tusiwe na asbab almaisha, hapana. Tutajichanganya na watu na sisi tuone kitu gani tukifanye kwa ajili ya sababu almaisha. Sababu ya nini? Sababu ya kama ni kulima, kama ni kufuga, basi hivyo. Lakini hii ni kazi tukufu sana, ni kazi tukufu sana. Na tayeb, tunaposikitika kwamba walimu wana maisha magumu, si ndio? Msiyachukulie haya kwamba nyinyi sasa msiende kusomesha kwa sababu mkiwaangalia walimu wana maisha magumu. Hapana, tufanyeni subra, tufanyeni subra. Tunapowaambia watu jitokezeni, zisimamieni madaris, wasimamieni walimu, wahurumieni mashekhe, sawa. Hatujafikia kuona kwamba hawa mashekhe wamepata hasara. Tunataka watu washiriki katika kheri kama hizi, watu washiriki katika kheri kama hizi. Walillahi alhamd, kuna watu wamefanikiwa walipojitoa kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu alifanya kazi zao. Mimi nimeshuhudia katika sehemu ambazo nimetoka nikaenda kukaa kwa nyakati au kwa muda mfupi, kuna vitu mimi niliona kule, nilishuhudia. Kuna vitu niliona, nimeshuhudia. Sawa. Madrasa yenye wanafunzi ambao wanaishi humo, wanahudumiwa vyakula na kila kitu. Wakati tunasoma sawa, kuna stock ambayo yenyewe inakuwa iko wazi, haifungwi, inakuwa iko wazi. Umeelewa vizuri? Yaani mahala pa kuhifadhia vyakula yenyewe iko wazi. Sasa huku walimu wanasomesha, wanafunzi wanasoma, watu wa kheri wanakwenda na magari yao na magunia ya viazi, mifuko ya unga, nini, au sio? Huku watu wanasomesha, kuna watu wengine wanafanyaje? Lakini je, mpaka kufikia hatua ile ni watu wamefika hao? Ni watu hao ni watu waliofika, Sheikh, yakini. Sisi tufanye kazi ya Allah na Mungu atasimamia mambo yetu. Mungu atasimamia mambo yetu. Ni watu waliofika hao. Ni watu ambao wakimwomba Mwenyezi Mungu wana yakini. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Sawa? Msiache nyinyi adhkari, Msiacheni adhkari. Ndio maana tunawahimiza adhkaru sabah wa adhkaru masaa. Zile adhkari ni kwa ajili ya walimu wenu, kwa ajili ya nyinyi wenyewe, kwa ajili ya wazazi wenu, kwa ajili ya markaz kwa ujumla. Tupo jamani? Tunapo fanyeni adhkari, fanyeni adhkari, fanyeni adhkari, fanyeni adhkari.
Hao ni watu walifika hao. Wewe unaonaje? Wala mtu anahangaika. Nani kaleta? Hakuna, watu wanasomesha. Au nyie viazi, nyie pelekeni viazi, tunasomesha. Sawa. Baada ya hapo anatumwa muhusika, vipi, kuna nini huko? Kuta kuna mifuko ya sukari, kuna mifuko ya nini namna hii. Kwa hiyo kwanza tufanye kazi. Tufanyeni kazi. Hizi kazi tukufu sana hizi. Sawa. Mimi bwana, sasa mimi bora niwe boda boda. Ah, umeamua mwenyewe. Hii kazi ya kusomesha hailipi, mimi bora niwe boda boda. Hii umeamua mwenyewe bwana. Yakini huna. Yakini yako imekupeleka kwenye boda boda, si haramu madamu unaifanya ile kazi na umefundishwa kabisa, sawa, kwamba vipi waamiliane na watu, usiwadhulumu watu, sawa. Lakini utakuwa umepoteza kitu kikubwa sana. Sasa na maimamu wetu tusibakie tu sasa sisi ni maimamu hapa ndani ya mji, maana tusomeni. Sasa baada hii nasoma nasema kupendelea kheri kabisa. Tutengeni muda. Sawa? Tunagonga gonga hata kidogo kidogo. Imamu. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inakuwaje watu wanalalamika? Huyu imamu tu si neema kubwa bwana. Haya mambo mengine haya mengine, lakini huyu imamu tu kwanza. Unasemaje shehe? Huyu imamu tu kwanza. Haya mambo mengine si mengine. Ni wewe ndio imamu tu hapo. Hao wengine sio maimamu hao na naibu wako yao. Afu mnasema hizi kazi hazilipi vipi bwana? La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. Imamu Msilie Fatiha, Sheikh Wakata tuombe Mungu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tawaffana ma'al abrar. Ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.